Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wetu Muhammad na ali zake na masahaba wake na wale wote watakayefuatana kwa mwendo mwema mpaka hadi siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kwa majina mnayajua Sheikh Ibrahim Nsubuga kutoka hapa Kampala. Inakuwa ni dhulma kubwa kutosema kwamba nimemkuta mtoto wangu, kijana wangu hapa na yuko katika mtandao wa Kibwera wa elimu. Nikaona at least nitupe moja mawili kwa wenzangu wenye kusikia lugha ya Kiswahili. Tunajua kwamba tuko katika mwezi wa Ramadhani. Maneno yote ambayo kwamba yanazungumzwa sasa hivi tunaelekeza mwezi wa Ramadhani, japokuwa kuna shida ya maradhi ambayo kwamba yametembea dunia mzima. Kwa hayo ya maradhi, mashekhe wamekwisha zungumza mengi, na naamini ya kwamba mnayajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake alizozisema kwamba tauni inapokuja katika eneo, watu wenye kuwa katika eneo hilo msitoke, na wengine msiende katika eneo hilo mpaka huo ugonjwa Mwenyezi Mungu atakapouondoa. Kwa sababu hiyo balaa Mwenyezi Mungu anakuja kujaribu nafsi za waja wake na wale ambao kwamba wameasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza kuwa corona amekuja na kuna wengi katika dunia hii wamemkosea Mwenyezi Mungu, akawa mwenye kasirika ili aweze kuweka adhabu hiyo, watu washika adabu. Kwa hivyo washehe wamezungumzia hiyo part. Mimi nakumbusha tu kidogo tu katika siku 10 za mwisho mwezi wa Ramadhani. Leo ni tarehe 21 wa Ramadhani, ndio siku ambazo kwa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba Lailatul Mtume sallallahu alituambia kwamba Lailatul Qadri hiyo katika siku hizi 10 za mwisho. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelezea kwamba yabidi hiyo siku ya Lailatul Qadri tuitafute katika siku hizi 20 hizi siku 10 za mwisho. 21, 23, 25, 27, 29. Lakini zaidi sana Mtume alihimiza sana siku ya 27 watu tusilale, tusimame, tumtaje Mwenyezi Mungu, tumulilie Mwenyezi Mungu, tutubie madhambi yetu tumeyafanya. Lakini hilo haimaanishi kwamba alivyosisitiza siku ya 27 kwamba hizi zingine tuziache. Ndio naona Mtume Muhammad sallam aliweka sunna ya itikafu. Leo katika nchi, katika dunia mzima hakuna msikiti unafunguliwa. Tufanye itikafu katika manyumba yetu, katika vyumba vyetu, ili tumulilie Mwenyezi Mungu. Kama unapomaliza kuswali Isha, usilale, utalala kesho mchana. Sina usiku wote namulilia Mwenyezi Mungu, unafanya adhkar, unaisoma Qur'an kama vile yule ambaye kwamba anapokuwa msikitini kwa kuitafuta Lailatul Qadr, kwa sababu Mtume alisema na mtu mwenye kuwafikia na siku ya Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamehe madhambi yake aliyoyatangulia kufanya nyuma na yatakayofanya mbele. Kwa hivyo Lailatul Qadr ni usiku mkubwa. Jambo la pili, usiku huo wa Lailatul Qadr ni Mwenyezi Mungu Subhanahu alishusha Qur'ani tukufu, na Jibril kateremka na malaika wote kutoka mbinguni inashuka Qur'ani katika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ni siku bora katika siku ambazo kwamba zote ziliomo katika mwezi wa Ramadhani. Waislamu nawahimiza kwamba tujinyakulie ubora uliokuwa katika siku hizi 10, japokuwa na siku zilizopita zote ni nzuri, lakini hizi zina ubora tofauti ambayo kwamba na zile zilizoanza. Kwa hivyo tuamuke, tusifanye uvivu. Watu wengi wanapenda kulala, wanasahau kwamba kuna siku watakailala zaidi. Watu wanapenda sana kupiga hadithi, kuweka maneno, kuzungumza hapa yale na yale na yale na yale, bakasahau kwamba hizi siku ni kunyakua thawabu za Mwenyezi Mungu na kumulilia shida zetu ambazo kwamba tunazo tu katika hali ya maradhi. Tumuombe Mwenyezi Mungu hii balaa isije kuangukia sisi, waangukie wenye Mwenyezi Mungu amewateremshia, na mnawajua na mnayaona wenye kufa wengi. Kwa hivyo ikiwa kama Uganda sisi hatujapata wafu, hiyo haimaanishi kwamba Uganda hakuna wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, hakuna wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu, hakuna wenye kumkasirikisha Mwenyezi Mungu. Wako ni wengi sana, lakini Mwenyezi Mungu bado anatustiri, tuzidi kumulilia zaidi sisi Waislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arudishe amani katika nchi yetu, arudishe katika amani katika dini yetu, na watu wetu wachunge, achunge watoto wetu, achunge wabibi zetu, achunge wazazi wetu, achunge awapanulie kaburi zao wale ambao kwamba waliotangulia kwa wema. Mwenyezi Mungu apanulie kaburi zao, awasamehe yale yaliyofanyika nao katika uhai wao. Kwa hivyo nawaomba Waislamu.
Tuache uvivu, tufanye namna yote kuona tunamulilia Mwenyezi Mungu Subhana katika siku hizi 10. Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu Nabii Sallama anatuambia kwamba alikuwa ameambiwa siku Lailatul Qadr itakuwa, lakini kwa sababu ya ujeuri na maasi ambayo kwamba watu wanafanya, kuna watu ambao kwamba waliwakuta msikitini wanazozana, wanagombana, Mwenyezi Mungu akamsahaulisha siku hiyo. Ndio Mtume akasema muitafute katika siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Lakini akasema hasa na shakia kwamba tarehe 27 huende kawa ndiyo siku hiyo, lakini msiache na hizi siku zingine. Naomba leo ni 21, ilikuwa ni jana, tusimame usiku. Waliojaliwa kasimama, alhamdulillah. Kesho kutwa ni 23, tusifanye nini? Tusigafilike, tusimame, tuswali, tusome Qur'ani, tutoe dhikri. Wasiojua kusoma Qur'ani ufanye ibada yote ambayo kwa Mwenyezi Mungu anakuwezesha. Asiyojua dhikri za Kiarabu izungumze katika lugha yako naifahamu. Kwa hivyo Waislamu nawahimiza wenye kusikia lugha hii ya Kiswahili kwamba hizi ni siku za kuelezea shida zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Indana hajatuna jamma, indana hajatun kathira, tuna mahitaji mengi. Indana amradhu, tuna maradhi. Indana afakar, tuna ufakiri. Indana shadai dunyawia, tuna shida za dunia. Na huenda na mahali ambapo kwamba unakaa kuna shida familia, shida za kifamilia, tuzilie Mwenyezi Mungu. Hii ndio wakati wa kuzungumzia, wa kumuelezea shida zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ameileta Ramadhani na kuna shida ya maradhi ambayo kwamba yapo. Sio maradhi hii ambayo kwamba ya corona yenye iko COVID-19, bali kulikuwa na maradhi mengine ambayo kwamba inaendelea watu wanayo na wanatembea nayo. Kwa hivyo tumlilie Mwenyezi Mungu atupunguzie kulia kwetu katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anakusikia sana, anakubali sana. Ndio anasema mna siku ambayo kwamba hata ni siku za swala, tunapokuwa tunaswali kuna saha ambayo kwamba Mtume alituambia kwamba mtu anapowafikia na wakati huo katika siku hiyo, Mwenyezi Mungu anakujibu dua zako. Siku ya Ijumaa mna saha moja Muislamu anapowafikiana nayo akakutwa na swali, wakutwa wanasoma, wanafanya dhikri, wanasoma dua, wanasoma Qur'an, Mwenyezi Mungu anatakabali maombi yako yote katika siku hiyo. Na vile vile Ramadhani kuna siku ambayo kwamba mnamo siku hizi za siku 10 za mwisho, muona siku wanapowafikiana nayo ukakutwa wanafanya ibada, wanafanya chochote ambacho kwamba kinamfurahisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapunguza hasira zake kwa dunia mzima. Sintazungumza mengi, nitawatakia Ramadhani nzuri na Idi nzuri, na tunajua kwamba Idi hakuna, hatuwezi kuswali kwenye misikitini ama viwanjani. Kila mtu ataswali mahali na watu wake nyumbani, lakini nawatakia Mwenyezi Mungu awafikishe katika siku hiyo na amani, na amalizie haja zetu na tupunguzie kila kinachotuudhi sisi wa binadamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akiwa ametupeleka atusamehe tuliyomkosea, akiwa ametupeleka atulipe jana, kwa sababu tuko duniani hapa kuifanyia jana, zaidi sana jana ya Firdaus. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa